Bwana, inakuwaje? Najua bwana umekuwa na siku ya kufurahi, siku ya kupendeza, yani umeenjoy life kinoma. Karibu sana kwenye Boss FM. Mimi naitwa Chatu, lakini pia bwana subscribe kwenye hii channel yetu ya Mitego Sasa. Stories zipo kibao na ndo sitaki kabisa uweze kupitwa. Kibongobongo kule Tanzania limetokea story kubwa ambayo sasa hivi ndo kama ina trend hivi. Manager wa Diamond Platnumz mwite Mkubwa Fella ambaye pia ndiye manager ama ndo mmiliki wa The New Yamoto Band ameweza kufunguka kuhusiana na kolabo ya Diamond Platnumz Simba akimshirikisha msanii Ali Kiba. Hatari sana hivyo. So Mkubwa Fella akizungumza amesema kwamba wawili wale yeye anapambania sana ili itokee kwamba hata kabla Kenya Tanzania ijaingia kwenye uchaguzi at least waweze kupata kolabo ya Diamond na Ali Kiba. Yaani mashabiki watakuwa basi ndo kama wamepata dawa ama dozi ya mwisho kabisa ya kumaliza bifu kati ya Diamond Platnumz na Ali Kiba. Mkubwa Fella akizungumza alikuwa pia analizungumzia ilikuwa ni tamasha ama birthday party ya mtoto wake wa kike kwa jina Sabina Fella ambaye kwa sasa ameweza kuhitimu masomo yake ya chuo, akahitimu akapata diploma yake, lakini pia ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa Sabina Fella, ambapo tayari alimpa bonge la surprise, amemwekea surprise ya milioni 30. Kwa hiyo hizo ni pesa za Kitanzania, Kikenya ni kama 150,000 hivi, kama akampa kama mtaji wa kuweza kuanzisha biashara ambayo yeye kama anaiwaza anaipenda, kwa sababu yeye Sabina Fella ameweza kufunguka akasema kwamba yeye anapenda kuwa anafanya kazi yeye binafsi, unaelewa, masuala ya kujiajiri ndio vitu ambavyo yeye anapenda, sio kwamba anategemea mzazi miaka yake yote ama kutegemea labda atakapoolewa ategemee mume. Yaani yeye ameweza kupata mtaji kutoka kwa baba yake Mkubwa Fella. Kwa tayari sasa hivi yeye ni kujipanga na kuanzisha biashara. Milioni 30 pesa za Kitanzania, Kikenya ni 150,000 hivi. Pesa nzuri sana ambayo unaweza ukaanzisha kitu na kikafaulu, au sio? Kwa hiyo bwana, stories zipo kibao, endelea kusubscribe kwenye Mitego Sasa, alafu utakuwa unapata more updates. Mimi naitwa Chatu.